Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatullahi wa salamuhu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu wapendwa, huyu tunayemuona hapa kwenye picha ni Ustadh Shafii Basalim. Nadhani wengi wetu tunamtambua. Yeye huyu ni Mshia, ingawa hapendi kudhihirisha hilo, hapendi kuambiwa yeye ni Mshia, lakini ni Mshia huyu. Hujinasibu yeye mwenyewe na Ahlus Sunna wal Jamaa,
Masikitiko ambayo kwamba tuko nayo ndani ya nafsi zetu sisi Ahlus Sunna, kwa nini hatuna turathi ya Ahlul Bait? Ndio maana yake tueleza haya. Sasa mnajua natija katika madrasa yetu Ahlus Sunna, Imam Ali ana hadithi ngapi?
lakini kiukweli huyu ni Mshia, hilo liko wazi. Licha ya hayo, mimi huyu kijana nampenda na nakubaliana naye mambo mengi ambayo anazungumza, ingawa kuna mengine sikubaliani naye. Mfano wa mambo ambayo sikubaliani naye kabisa ni msimamo wake juu ya sahaba Muawiya radhiallahu anhu. Unajua ni Mshia, kwa hivyo Mashia wana misimamo yao kwa baadhi ya masahaba isiyokuwa mizuri. Kuna link nilitumiwa nikaisikiliza kupitia YouTube na nikamkuta huyu ustadh anatoa mhadhara wake akizungumzia kadhia ya sahaba Muawiya radhiallahu anhu. Akamsema vibaya sana na akawaashiria watu kuwa Muawiya ni mtu muovu, yani anastahiki mpaka kulaaniwa. Kwa ufupi ni mbaya kuliko kafiri, akazungumza hivyo.
La yuhibbuka illa mu'minun wala yubghidhuka illa munafiqun. Idhan bila shak wala raib, kupitia riwaya kama hii ni Muawiya ibn Abi Sufyan kana munafiqan, alikuwa nani? Ni mnafiq. Taban si natija yangu, ni natija ya kielimu hii. Taban ukitaka kuivunja njoo ivunje kielimu. Ikiwa mtu ni mnafiq aweza kuwa ni muumini? Aweza kuwa ni muumini? Mnafiki ni zaidi ya kafiri, si ndio? Sasa akija mtu akasema Muawiya ibn Abi Sufyan laanatullahi alayhi, atakuwa na makosa gani? Si tunaelewana? Atakuwa na makosa? Atakuwa hana makosa.
Na hakuishia kumsema vibaya Muawiya tu, bali akaenda mpaka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu, akambeza, akazungumza kwamba Abu Huraira kakaa na Mtume miaka miwili, kapokea hadithi zaidi ya 5,000, umezipataje hizi zote? Yani anamaanisha kama kwamba Abu Huraira hili jambo haliwezekani, na kwa hivyo kuna baadhi ya hadithi katunga, shutma kama hiyo.
Muda ambao kwamba aliketi Abu Huraira na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama haupetuki miezi 9 au mwaka mmoja, haupetuki hapo. Haya, tuache haya, tuchukue hili la miaka mingapi? La miaka miwili, kwamba aliketi na Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka miwili. Miaka miwili umepokea zaidi ya hadithi ngapi? 5,000. Umezipata wapi hizi?
Baada ya mimi kumsikia anazungumza mazungumzo haya, nikampigia simu kwa njia ya WhatsApp, nikamwambia Ustadh Shafi, bwana, nimekusikia ukizungumza vibaya kuhusu Muawiya radhiallahu anhu. Sasa mimi nataka tufanye mjadala, na uwe ni mjadala kama mazungumzo tu ya kawaida, na tunaweza kufanya pia kwa njia ya Zoom, si lazima tukutane. Mimi nikae upande wa kwamba Muawiya yuko safu moja na Ali, kwa maana Muawiya ni sahaba ambaye tunawajibika sisi kumheshimu kama vile tunavyomheshimu Ali. Kwa maana Muawiya radhiallahu anhu na Ali radhiallahu anhu wote wako kwenye safu moja. Mimi nitasimama kwenye upande huo na wewe utasimama kwenye upande wako wa kwamba Muawiya ni dhalim, ni mkorofi, ni mtu muovu. Tuzungumze hili ili watu wapate kujua ukweli uko wapi. Lakini aliniuliza swali Ustadh Shafi, akanambia, kwa hiyo unataka kumweka Muawiya laanatullahi alaihi, anasema hivyo, unataka kumweka Muawiya laanatullahi alaihi pamoja na Ali katika safu moja? Nikamwambia ndio. Nilimwambia hivi nikimaanisha kwamba Muawiya na Ali wote ni masahaba waheshimiwa. Suala la kwamba ni nani aliyefadhilishwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, hili tutaliona, Muawiya mwenyewe atazungumza. Lakini kuwa ni masahaba waheshimiwa, naam, wote ni masahaba, tunaweka kwenye safu moja kwenye hilo. Basi akanijibu akanambia, kwa sasa hivi niko mbali, lakini pia Ni lazima nikujue, siwezi kufanya mjadala na mtu yoyote, kuna watu wengine wajinga, lakini nakuruhusu nijibu kwenye huo mhadhara ambao wewe umeona. Nikamwambia sawa. Siku hiyo hiyo akaweka status akaandika maneno kwamba leo nimepigiwa simu na mtu mmoja anaitwa Haji kutoka Zanzibar, anasema anataka kufanya mjadala na mimi kuhusu Muawiya, na mimi nikamjua kwamba hana mafungamano na elimu kwa sababu amemweka Muawiya na Ali katika safu moja, na mtu mwenye akili zake timamu tu, mbali na mwenye elimu, mwenye akili tu hawezi kumweka Muawiya na Ali katika safu moja. Kwa hiyo huyu mtu hana mafungamano na elimu. Akazungumza hivyo, sawa, hakuna shida. Lakini nasaha zangu mimi kwa Ustadh Shafi, Ustadh, jitahidi na unalazimika kuhifadhi ulimi wako juu ya masahaba. Usiwaseme vibaya masahaba, usiwataje kwa ubaya, usiwadhanie dhana mbaya. Na ikutoshe hadithi ya Mtume sahihi aliposema, la tasubbu ashabi, la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba zangu. Tena Mtume akatoa mfano wa kutulinganisha sisi na masahaba, akasema lau anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifa, lau mmoja wenu atatoa ukubwa wa mlima wa Uhud ule uwe dhahabu atoe sadaka, basi hafikii hata nusu kibaba au nusu kibaba kinachotolewa na masahaba, kuonyesha takwa, yaqini, tawakkul na ikhlasi ya masahaba ni kubwa sana. Yani wao ni bora, na Allah subhanahu wa ta'ala kule kuwachagua tu kusuhubiana na mtume kunaonyesha kwamba amewafadhilisha kuliko sisi wengine. Sasa nasaha zangu ni kuwa jitahidi sana, jitahidi sana usiwaseme vibaya masahaba, na huo ndo msimamo wetu sisi Ahlus Sunna wal Jamaa. Kuna baadhi ya shubahati ambazo amezileta Ustadh Shafi kumsema vibaya Muawiya radhiallahu anhu, na miongoni mwa maneno yake aliyoyasema, alisoma hadithi kuwa Muawiya tu firaunu hadhihi al-umma, kwamba Mtume alisema Muawiya ni Firauna wa umma huu.
Ndio maanake kuna hadithi ya Mtume alisema sallallahu alaihi wasallam, Muawiyatu firaunu hadhihi al-umma, Muawiya ndio Firauni wa umma huu, kwa sababu ukiangalia matendo yake na wafuasi wake wote hayana tofauti na nani? Na Firaun.
Kwanza niseme kwamba hadithi hii si sahihi, haijasihi hii hadithi, na hilo silisemi mimi. Ukirejea katika kitabu Al-Muntakhabu min al-Ilal lil-Khallal juzu ya kwanza ukurasa wa 227 utakuta waliulizwa wanachuoni wawili hawa, Imam Ahmad ibn al-Imam Yahya ibn Ma'in. Hawa wawili waliulizwa kuhusu sahihi wa hadithi hii kwamba Mtume alisema eti Firauna wa zama hizi ni Muawiya. Waliulizwa hawa wawili wanachuoni kwamba kuna hadithi ya Mtume inayosema likulli ummati Firaun wa firaunu hadhihi al-umma Muawiya ibn Abi Sufyan. Wote wawili faqala jamia, wote wawili wakajibu wakasema laisa bisahihi, maelezo haya si sahihi, hii hadithi si sahihi. Kwa hiyo itoshe kwamba hadithi hii ya kwamba Muawiya ndo Firaun wa zama hizi, hadithi hii si sahihi. Na lau Mtume angelisema maneno haya mapema, basi ingelitosha Muawiya kukosa wafuasi. Lakini kwa vile kuna masahaba wakubwa walimuunga mkono Muawiya, hii inaonyesha wazi kwamba Muawiya na yeye alikuwa katika jitihada kama vile ambavyo ilikuwa kwa upande wa Ali. Kuna baadhi ya watu mpaka sasa hawajaelewa kwani kulitokea nini baina ya Muawiya na Ali. Kwa ufupi mno ni kwamba kabla ya kutawala Sayyiduna Ali radhiallahu anhu alikuwepo Sayyiduna Uthman ibn Affan, na yeye Sayyiduna Uthman aliuawa. Sasa baada ya kuuliwa Uthman ibn Affan radhiallahu anhu, Muawiya wakati huo yuko Sham anatawala, na kwa hivyo huku alipouliwa Uthman ule utawala ukaenda kwa nani? Kwa Ali ambaye ndiye aliyekuwa anastahiki zaidi utawala. Sasa Ali akamtaka Muawiya ambaye anatawala Sham awe chini yake, ampe mkono wa bai'a, kwa maana awe chini yake, akubali kuwa chini ya Ali ili Waislamu wote wawe kitu kimoja. Sasa utawala awe mkuu wa utawala ni Sayyiduna Ali.
Lakini Muawiya akamwambia Sayyidina Ali kwamba kwanza kabla ya mimi kutoa bai'a ni lazima tulipe kisasi kwa hawa waliomuua Uthman. Sayyidina Ali akamwambia Muawiya, hapana, kwanza wewe kuwa chini yangu, sote tuwe kitu kimoja, niwe mimi ndo mtawala mkuu, kisha tutalishughulikia hili jambo. Muawiya akakataa, kwanza tudili na hawa waliomuua Uthman, ndipo mimi nitakubali kuwa chini yako, vinginevyo hatuelewani. Sasa hapa ndo ulipozuka mgogoro huu mpaka watu wakaingiliana mwilini, kwa maana wakapigana. Kwa ufupi iko hivyo. Sasa kinachotakiwa kufahamika ni kwamba hawa wote wawili, Muawiya na Ali, kila mmoja alikuwa ni mujtahid. Ali ni mujtahid na naam, Ali alikuwa anastahiki zaidi uongozi, na Muawiya alikuwa naye ni mujtahid kwa upande wake, akiona kwamba hiki ninachokipigania ni sahihi. Sasa kuna shubha ambayo huwa wanaitumia Mashia kumkufurisha Muawiya. Shubha gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna siku wakijenga msikiti Masjidun Nabawi, walikuwa masahaba wanachukua tofali moja moja, lakini kuna sahaba anaitwa Ammar alikuwa akichukua matofali mawili mawili. Sasa Mtume akawa anamfuta mavumbi yale mchanga ambao ameingia Ammar kwa kule kubeba kwake matofali, huku akisema waiha Ammar taktuluhu alfi'atu albaghiya yad'uuhum ila aljannati wa yad'unahu ila an-nar. Mtume akasema maneno haya, maskini Ammar, kuna kundi lililotoka nje ya utaratibu, lililotoka nje ya utiifu wa kiongozi litamuua Ammar. Hilo kundi litakuwa linamlingania Ammar kwenda motoni, naye Ammar atakuwa analilingania hilo kundi kwenda peponi. Hapa kwanza ieleweke kwamba si kwamba hili kundi litakalomuua Ammar kuwa ni kundi litakalokuwa linawaita watu kwenda motoni, hapana. Bali Mtume aliposema kwamba hili kundi litakuwa linalingania kwenda motoni, alikusudia kwa maana hili kundi litakuwa halikubaliani na yule kiongozi mkuu, na kwa hivyo kutakuwa kuna ule mgawanyiko, na mgawanyiko si jambo linalotakiwa katika Uislamu, natakiwa umoja. Sasa mgawanyiko huwa ni sababu ya kwenda motoni na umoja ni sababu ya kwenda peponi. Kwa hiyo hapa haina maana moja kwa moja kwamba hili kundi litakalomuua Ammar moja kwa moja ni kundi la motoni, litakuwa linawaita watu motoni. Hapana, bali litakuwa linafanya jambo ambalo ni sababu ya mtu kwenda motoni. Na mtu anaweza kufanya jambo ambalo ni sababu ya watu kwenda motoni, lakini jambo hilo akiwa analifanya kama ni mujtahid, mtu huyu hahukumiwi kwenda motoni. Hapa naomba tufahamiane vizuri. Sasa Mashia wanapomkufurisha Muawiya ni kwamba huyu Ammar alikuja kuuliwa katika vita vya Siffin ambavyo vilikuwa baina ya Ali radhiallahu anhu na Muawiya radhiallahu anhu. Kwa hiyo kuto kukubaliana kwao Muawiya na Ali, Ali akawa anatawala huku Madina, Maka na sehemu za pembeni, na Muawiya akawa yuko Sham. Mwisho wakapigana na vita vya Siffin, ndivyo ambavyo aliuliwa Ammar. Lakini mtu hahesabiwi kwamba ni mwenye ni kafiri au ni muovu sana au anastahili kulaaniwa itakapokuwa ile ikhtilafu ambayo imetokea baina yake na Muislamu mwenzake imetokea katika hali ya kujitahidi kila mmoja, kwa maana kila mmoja anaona hapa mimi ndo napigania Uislamu, hapa mimi ndo napigania haki. Ikitokea hivyo na wakapigana, basi haihesabiwi kwamba hawa wote ni watu wa motoni, haihesabiwi hivyo. Na utaona haya katika vitabu vya maulama. Mfano ukisoma Al-Kabair tu, kitabu Al-Kabair cha Al-Imam Adh-Dhahabi, ukisoma katika dhambi ya pili qatlu nafsi, aliweka kauli hapa ya Al-Imam Abu Sulaiman rahimahullahu, akasema wakati Al-Imam Abu Sulaiman akizungumzia hadithi gani? Akizungumzia hadithi ambayo Mtume alisema idha iltaqa almuslimani bisayfayhima falqatilu walmaqtulu fi nnar, Waislamu wawili watakapokutana na panga zao wakawa wanapigana, aliyeua na aliyeuliwa wote motoni. Sasa Mtume akaulizwa, ya Rasulullah, hadha alqatil, huyu muuaji sawa, tumeshaelewa kwa sababu yeye ameua ndo ataingia motoni.
Fama balu almaqtul, ni vipi hali ya aliyeuliwa? Mtume akasema wote motoni. Kwa sababu gani? Liannahu kana harisan ala qatli sahibihi, kwa sababu yeye mwenyewe pia alikuwa na pupa ya kumuua mwenzake. Sasa hii hadithi Al-Imam Abu Suleiman anaifafanua, anasema ili hawa Waislamu wawili waliopigana waingizwe motoni wote, anasema hadha innama yakunu kadhalika idha lam yakuna yaktatilani ala ta'wil. Hii itatokea hao wote wataingizwa motoni ikiwa walikuwa hawapigani kwa ta'wil. Nini maana ya kupigana kwa ta'wil? Kupigana kwa ta'wil maana yake mtu anapigana akiona kwamba kwa jitihada yake, akiona kwamba anasimamia haki na anaitetea haki, lakini inawezekana akawa katika makosa, kakosea, lakini yeye mwenyewe anaona kwamba yuko katika haki kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, na anaona kwamba yuko katika njia ya sawa. Kwa hiyo huyu hahesabiwi kwamba ni mtu ambaye ataenda motoni kwa sababu ni mujtahid. Na kwa hivyo hivyo kwenye upande wa Muawiya na kundi lake, Muawiya ni mujtahid, na kwa hivyo alikuwa anaona kwa jitihada yake kwamba hiki anachokidai yeye ni sahihi. Na hivi ndivyo anavyosema wanachuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Ukirejea katika Fathul Bari juzu ya kwanza ukurasa 542, Al-Hafidh Ibn Hajar hivi ndivyo anavyosema kwamba Muawiya alikuwa ni mujtahid, kwa hivyo hakufurishwi. Na mujtahid anaweza akawa ni mujtahidun mukhti, lakini hakufurishwi kwa sababu ya kukosea kwake. Kwa hiyo ilieleweke hili kwanza. Lakini jambo la pili, sawa, Ammar aliuliwa na Alfiatul Baghiya, lakini kuwa kundi limeitwa Baghiya kwa maana ni kundi lililotoka nje ya utaratibu, lililoasi na ambalo limejitoa kwenye utiifu wa kiongozi. Hii haimaanishi kwamba kundi hili ni kundi la makafiri. Ukirejea katika aya 9 ya Suratul Hujurat, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Anasema wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amri llah. Aya iko wazi. Allah anasema wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu, ikiwa makundi mawili ya waumini yatapigana, makundi mawili ya waumini, basi yasuluhisheni. Fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amri llah. Mojawapo katika makundi haya likiasi likawa linawashambulia wenzake, hili lililotoka nje ya utaratibu likaasi, lipambane, pambaneni nalo mpaka lirejee kwenye amri ya Allah. Kwa hiyo Allah kaita alfiatul baghiya kwamba ni waumini na sio makafiri, kwa sababu hili kundi linaweza likawa katika jitihada, na mtu anapokuwa katika jitihada akakosea hakufurishwi. Kwa naomba kwanza niweke sawa hii shubha ambayo wanaitumia sana Mashia kumkufurisha Muawiya na walio chini yake. Lakini jambo jingine ni kwamba ieleweke kuwa Muawiya alikuwa hana chuki kama hizo zinazoelezwa na Mashia. Hana chuki kubwa kiasi ya kwamba alikuwa hampendi Ali, hapana, bali walikosana tu, na mtu mnapokosana yanaweza kutokea mkapishana maneno kidogo. Kwa hiyo si kwamba alikuwa ana chuki kubwa na ana hasira na mlaani Ali, na hizi nyingine ni propaganda hizi kwamba Muawiya alikuwa anamlaani Ali, alikuwa anamsema vibaya Ali, anamshambulia mpaka baada ya kuuawa kwake. Haya mengine si kweli, na hili sisemi mimi, hili ukirejea katika kitabu kinachoitwa Sabul Adhabi ala man sabba al-ashab, Al-Imam Al-Alusi rahimahullahu ta'ala anasema, rejea katika ukurasa wa 421, wama yadhkuruhu al-mu'arrikhun min anna Muawiyata radhiyallahu anhu kana yaqa'u fil amir, yani Ali karramallahu wajha, baada wafatihi. Anasema yale ambayo wanayataja wanachuoni wa historia kwamba alikuwa Muawiya anamshambulia na kumtusi Ali baada ya kuuawa kwake. Anasema mambo haya bwana, mimma la yambaghi an yuawwala alayhi au yultafata ilayhi, haya si mambo ya kutegemewa na kugeukiwa yakatazamwa yakaaminiwa, kwa sababu anasema Al-Alusi rahimahullahu ta'ala, haya mambo mengine wanachuoni wa tarikh wanaandika tu, lakini hawayathibitishi, yanakuwa sio ya kweli. Kwa hiyo kuna propaganda zile ambazo zimetungwa nyingine na Mashia kwamba Muawiya alikuwa anafanya hivi kwa Ali, ana ubaya huu, anafanya na ubaya huu, mengine yale ni stories tu za kutengeneza. Ndivyo anavyoashiria al-Imam al-Alusi rahimahullahu ta'ala, ukirejea katika kitabu hiko Sabul Adhab ala man sabba al-ashab. Kwa Kwa hiyo si kwamba Muawiya alikuwa anamchukia sana kiasi hicho Ali. Na ushahidi ya, ukisoma kitabu Al-Bidayatu wan Nihaya ya Ibn Kathir anasema juzu ya 8, Al-Bidayatu wan Nihaya juzu ya 8 ukurasa 133, anasema lamma jaa khabaru qatli Ali ila Muawiya ja'ala yabki, habari ya kuuawa kwa Ali ilipokuja kwa Muawiya, Muawiya alilia, alikuwa analia Muawiya kuonyesha kwamba anampenda Ali, si kwamba hampendi, bali ilitokea tu mzozo na kwamba Muawiya kwa jitihada yake aliona anachokitetea ni sahihi, alilia. Faqalat lahu imraatuhu, mkewe akamwambia, atabkihi waqad qataltahu, unalia vipi Muawiya wakati wewe ndio umepambana naye umepigana naye? Faqala Muawiya akasema, waihaki innaki la tadrina ma faqada an-nasu min al-fadli wal-fiqhi wal-ilmi. We maskini, hujui watu wamekosa fiqhi, ufahamu wa sheria ya Kiislamu, watu wamekosa ilmu kwa kuondoka kwake Ali. Nisilie kwa nini? Hapa kuonyesha kwamba Muawiya ana mapenzi na Ali. Kadhalika ukisoma hiyo hiyo Al-Bidayatu wan Nihaya juzu ya 8 ukurasa 132, Ibn Kathir anaelezea riwaya anna Aba Muslim al-Khawlani wa jama'ata ma'ahu dakhalu ala Muawiyata faqalu lahu. Abu Muslim al-Khawlani na kundi waliingia kwa Muawiya wakamwambia Muawiya, hal tunazi'u Aliya am anta mithluhu, je, wewe una ugomvi mkubwa na Ali kwamba humpendi kabisa au uko mfano wake yeye, kwa maana unakubaliana naye Ali na uko pamoja naye, lakini kuna jitihada yako tu ambayo unahisi hiyo ni sahihi. Faqala, akasema Muawiya akasema, wallahi, naapa kwa Allah, inni la a'lamu annahu khairu minni wa afdal, mimi natambua kwamba Ali ni mbora kuliko mimi, najua hilo na kwamba anastahiki zaidi uongozi, lakini mimi napambania jambo ambalo tulitakiwa tulifanye. Kwa hiyo utaona kwa riwaya kama hizi kwa Muawiya alikuwa hana chuki kubwa na Ali. Kwa hiyo tujichunge, tuchunge ndimi zetu, tusiwatukane masahaba, tusiwaseme vibaya masahaba,